Mdogo wangu Salma, kwani hapa tunaenda wapi eh?
Kaka, wewe uliniambia kuna sehemu unataka kunipeleka. Nashangaa sasa hivi unaniuliza tena tunaenda wapi?
Mimi nimekuambia kuna sehemu tunaenda? Mbona sikumbuki chochote kama mimi na wewe tumezungumza? Ah, nisikilize. Kama mimi nimekuambia unifuate kuna sehemu tunaenda, basi itakuwa nilikuwa nimechanganyikiwa, kwa sababu sikumbuki chochote kama mimi nimekuambia twende. Hapa cha msingi wewe rudi tu nyumbani, acha mimi niende. Kuna uwanja nimesikia unauzwa maeneo ya hapa mbele, nikauangalie, alafu niutafutie mteja. Wewe rudi nyumbani.
Sawa. Kweli uchawi ni raha sana. Sijui ulikuwa wapi siku zote hii bahati. Yaani leo nilikuwa naenda kuzalilika kule shuleni na zile fimbo za saa kipwechu. Mbona leo ningeumia? Sasa kuanzia sasa hivi kakaangu hataweza kunipangia kitu chochote, labda mimi mwenyewe niamue. Na kuanzia sasa hivi sitokuwa naenda shuleni, na badala yake nitakuwa naenda kwa Mwadawa ili aweze kunifunza vizuri uchawi, na nikihitimu watu wote waliokuwa wananinyanyasa watanikoma. Yaani nitawachezesha kindumbwendumbwe mpaka waelewe.
Kulikoni na sare za shule mpaka sasa hivi? Na huu muda sio wa shuleni. Ina maana haujarudi nyumbani toka muda ule?
Yaani sijui hata nikuelezeaje mkuu, maana nilikuwa naenda kuzalilika leo mwanafunzi wako.
Kuzalilika? Hebu niambie, umekutwa na nini?
Kaka alikuwa ananitilia mashaka, kwa hiyo akanibeba tukawa tunaenda shuleni. Lakini tulivyofika njiani nikakumbuka ile njia ulionifundisha kumfuta mtu kumbukumbu. Kwa hiyo nikamfuta kumbukumbu, akasahau kila kitu, akaniruhusu nirudi nyumbani. Ndio hapa ananiona narudi nyumbani.
Safi sana. Napenda wanafunzi kama wewe ambayo ukimfundisha kazi anaifanya kazi. Na hapo umetekeleza kanuni yetu inayosema huruma sio
Sio malezi,
na uchawi.
ni kazi kama kazi zingine.
Sasa wewe nenda nyumbani kwa sasa.
Wewe msichana mdogo uliyekosa akili, tena sio hivyo tu, hauna adabu kabisa. Wewe aliyokuambia ujiunge na chama chetu cha kichawi ni nani eh? Kuharibiana tu. Sasa nisikilize, kuanzia sasa hivi kwenye chama chetu mimi sikutaki. Yaani kiufupi mimi wewe sikupendi hata kidogo, na nakupa onyo, ole wako utoke hapa ukamwambie mkuu kama umekutana na mimi halafu nimekwambia kama hivi. Wewe nakwambia kabisa, nitakutenganisha hicho kichwa pamoja na kiwiliwili.
Kama bwege. Nisikilize wewe mbwa kichaa unayebweka ovyo, kila mtu unambwekea. Kwa taarifa yako, taarifa zako zote ninazo. Hapo ulipo una nguvu zozote za kunizidi mimi. Nguvu ulizokuwa nazo wewe ni za kuyeyuka tu.
Lakini huwezi kumfanya mtu yoyote kitu kibaya. Kwanza huna faida yoyote katika hichi chama. Kazi yako wewe ni kwenda tu kwenye majumba ya watu kuiba masufuria mauchele. Sasa mimi sitishiki ovyo ovyo. Sijui unanielewa wewe kipaka.
Hii, bagosha bebe mwani kebe nagogochima maengo doho jabogota. Nisikilize nikwambie, maana yangu ni ipi? Nitakutandika bakola. Siwezi kutumia uchawi kwa mtu kama wewe. Nadhani umenielewa. Sasa ngoja nikuonyeshe kama maharage sio mboga, bali ni kiungo cha kande.
Mdogo wangu, kuna rafiki yangu niliongea naye akaniambia huko kuna mganga wake, huyo ndo mtaalamu hatari. Sasa ikabidi twende mpaka kwa huyo mganga, lakini tumefika mpaka pale tukaambiwa mganga amehama. Yaani kiukweli nachanganyikiwa, sijui hata nifanyaje. Nawaza mume wangu atarudi vipi kwangu yani.
Du, mbona mtihani huu? Kwa hiyo sasa dadangu, wewe kitu gani ambacho umefikiria? Yaani wewe kitu gani ambacho unaona kwamba tukifanye ili jambo lako liishe? Unataka tufanye nini?
Mimi nilichofikiria, bora tena nirudi kwa mganga Makofi. Japokuwa hapo katikati tuligombana sana. Kwa nataka nirudi nikamwombe msamaha ili anisamee na aweze kunisaidia ili tatizo langu. Ni hivyo tu mdogo wangu.
Eti mganga Makofi. Ni huyu mganga Makofi ambaye mimi namfahamu au mwingine? Mganga Makofi sasa hivi si ndo kachafuka? Yaani ana sifa mbaya. Unaweza ukaenda ukamwambia tatizo lako, akupigie ramli, lakini anakupigia ramli tofauti. Yaani kiufupi sasa hivi mganga Makofi ana kitu, alikosea masharti. Kwani kwa mganga Makofi unajichosha. Unaweza ukaenda pale akakwambia kwamba ulikufa muda mrefu sana. Na ukaenda sehemu nyingine wakakwambia hapana. Kwa mganga Makofi mimi ningekushauri hata usiende kwake. Jaribu kutafuta mganga mwingine dadangu. Kwa mganga Makofi unapotea. Nisikilize mimi.
Mimi siwezi kwenda kutafuta mganga mwingine. Nitarudi kwa mganga Makofi na ninaamini kabisa atanisaidia. Kwa hiyo siwezi kukubali kwenda kwa mganga mwingine zaidi ya kwa mganga Makofi. Kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Wewe nini kinachokufanya utembee kiuno upande upande kama umekatika center board? Una shida gani? Usiniambie umeingia kwenye majumba ya watu kufuata mauchele, wameamua kuvunja hicho kiuno.
Mkuu, si bora hata ningeenda kwenye majumba ya watu kuiba mauchele. Ningekuwa najua kabisa hiyo ni kwa faida yangu. Lakini kilichonikuta mkuu ni aibu, aibu kubwa sana kuelezea. Yaani mimi nimechoka jamani.
Haya, mpaka utembee hivyo wamekufanya nini kama sio mauchele?
Kile kikaragosi chako kile umekifundisha uchawi juzi tu, mimi nimekutana nacho njiani, nikisalimia basi kichawi kimechukua kimbola bu, mimi chali. Nimeumia. Yaani utidoyo balanja bana badododo bologi. Mimi nilikwambia usiwafundishe watoto wadogo uchawi. Umeona sasa anachokifanya?
Kisado, Kisado nakufahamu vizuri sana. Utakuwa umeenda kumchokoza mwenzio ndo kaamua kukupiga hicho kimbola. Sio hivi hivi tu, kwa sababu akili zako wewe nazijua. Yaani muda wote unawaza mauchele, huwazi hiki ni nini ninachokifanya. Kazi ipo, na usipoangalia anakuvunja kabisa hicho kiuno. Utakaa chini, huwezi kwenda kokote kule. Mpuuzi wewe. Hebu twende huku, nilikuwa nakutafuta wewe.
Mkuu, au nishike?
Kwa sasa nahitaji msaada wako. Naogopa sana kurudi mtaani, nitazalilika mimi, nitachekwa kwamba nimeachwa, na hicho kitu mimi sikitaki. Kwa hiyo naomba unisaidie mganga, mume wangu arudi kwangu.
Hilo jambo ni dogo sana, hiyo ni kazi ndogo sana kwangu. Sasa inabidi ulete vitu hivi viwili. Cha kwanza ulete nguo yako ya ndani. Cha pili ulete nguo ya huyo mwanaume wako ya ndani, ili nije nitengeneze dawa ya kuunganisha. Na nakuhakikishia nikimaliza dawa atakuja kukuomba msamaha yeye mwenyewe.
Nguo za ndani? Ya kwangu mimi kupatikana ni rahisi sana, lakini shida ipo kwa Sele. Nitaipataje ile nguo yake ya ndani? Kwa sababu ameshaniacha, amenifukuza na hataki kuniona. Nitarudi vipi ili nipate ile nguo yake?
Wewe ndo mwenye shida. Sasa hilo swali unaoniuliza nguo utaipataje, ni sawa na mimi nikuulize dawa nitaipataje. Utajua kama huwezi kuleta nguo, basi wewe umekubali kuachika na sina nachoweza kusaidia.
Hivi tunavyozungumza hapa, Cheupe ameachika na mume wake. Kwa hiyo inatakiwa tumshawishi Cheupe mpaka aingie kwenye chama chetu cha kichawi. Na nimesema hivi kwa sababu itakuwa rahisi sana kupambana na yule mume wake anayejifanya kihelehele kuingilia mambo yasiyomuhusu. Sawa?
Mkuu, sawa, mimi nimekuelewa na nimefurahi sana kusikia Cheupe anakuja kuingia kwenye chama chetu. Maana hata hivyo anajua sana kupika maochele. Nilivyokuwa nyumbani kwao nilikuwa nakula vizuri hata aunguzi, na kwenye chama chetu atakuwa anatupikia yeye.
Hebu kelele. Wewe unalabwa. Unalabwa wewe. Unaacha kuzungumza tuseme tufanyaje ili yule aingie kwenye chama chetu, unaanza kuongelea mauchele. Nisikilize. Kila mtu inatakiwa atafute mbinu ambayo anaweza kumshawishi Cheupe aingie kwenye chama chetu cha kichawi, na sio kuwaza mauchele uchele tu.
Mkuu, mimi nimekuelewa, lakini mimi sipendi unavyonifokea kila muda. Yaani wewe kila muda unanifokea. Au sawa, niachie mimi hilo la Cheupe. Mimi nitamshawishi, wewe fanya kazi zingine tu. Koshumwaniko wewe aleka neno ngoshi. Safi. Cheupe kaachana na mume wake. Sasa mimi nitafanya juu chini. Nitamloga mumewe, nitamfanyia kitu chochote ili anioe mimi. Maana siwezi kukubali. Kila siku mkuu ananibania bania. Mimi nataka kula mauchele, yeye hataki. Na yule mwanaume anavyoonekana ananunua mauchele kila siku. Nitanenepa hatari. Atakoma yeye mkuu na Cheupe wake huko.
Mariam, we Mariam wewe. Mbona hatuelewani? Kuna kitu nataka nikwambie cha ghafla kimejitokeza. Nimeenda mpaka kwa mganga na ameniambia kuwa niende nikafate nguo ya Sele ya ndani na ya kwangu ili aweze kutuunganisha.
Nimetoka kwa mganga mpaka nyumbani kwa Seli. Nimefika hapa, nimetafuta hiyo nguo na nimeipata. Sasa nataka nitoke, milango yote imejifunga mpaka huwa chumbani. Ina maana siwezi kutoka humu ndani. Sasa nilikuwa naomba uende mpaka kwa mganga Makofi, umwambie kuwa aje nisaidie, maana mimi huku nimepata matatizo, siwezi kutoka. Anitengenezee dawa ili milango iweze kufunguka. Mariam, nakuomba ufanye haraka ili nisije nikakutwa mimi humu ndani.
Ndio umeshakutwa tayari. Hivi wewe Cheupe, akili yako inafanya kazi kweli? Umeachika kwa sababu ya tabia yako mbaya na roho yako mbaya. Inafikia hatua unalazimisha mapenzi ambayo tayari yamekufa. Yaani unapata wapi ujasiri wa kwenda kwa waganga wakati unajua fika wewe ndio uliyesababisha matatizo kwenye ndoa yako? Unatoka huko unakuja unaingia ndani kwangu, unachukua nguo yangu kwa ajili ya kupeleka kwa mganga. Kakwambia nani kwamba mapenzi yanarogwa? Wakati mimi na wewe tunaoana, wewe ulienda kwa mganga ndio ukanipata mimi? Kumbe wewe ni mshirikina na ushazoea hizo tabia. Nipe nguo yangu. Leta nguo yangu hapa, mchawi mkubwa wewe. Mshenzi mkubwa wewe. Nisikilize vizuri. Wewe mwanamke, usinipeleke jela. Nimeshasema na sitapinga kauli yangu mwenyewe. Mimi na wewe basi, sikuhitaji wala sikutaki. Siku nyingine ukirudia tena kuja nyumbani kwangu au kusogea karibu na maisha yangu, nitakufanya kitu kibaya sana wewe mwanamke. Nitakufanya kitu ambacho hutakisahau kwenye maisha yako. Milango tayari imeshafunguka. Kwa hiyo ukitoka hapa usirudie tena kukanyaga kwenye nyumba yangu au kwenye maeneo ninayopatikana mimi. Iwe mwanzo na mwisho. Unaweza ukaondoka. Pita.
Pole sana, maana najua matatizo unayopitia na nafahamu kuwa umeagizwa nguo ya ndani ya mume wako, lakini hujafanikiwa kuipata. Sasa mimi naweza nikakusaidia.
Dada, umefahamu vipi kama mimi nimeagizwa nguo ya ndani?
Najua sijakwambia toka mwanzo kuwa mimi ni mtu wa aina gani. Mimi ni mtu mwenye nguvu, tena nguvu kubwa sana, na hicho unachokitaka wewe, mimi na uwezo wa kukusaidia bila kutumia nguvu yoyote ile, na nikakusaidia ukaingia ndani mle ukabeba hiyo nguo yake ya ndani bila mtu yoyote kukuona.
Kweli dada, unaweza kunisaidia mimi? Naomba sana unisaidie, kwa sababu naogopa kukaa bila kuolewa. Nitachekwa mimi kama nimeachika. Naomba dadangu, nakuomba.
Unataka nikusaidie? Sawa, mimi nitakusaidia, lakini sitakusaidia mimi kwa mikono yangu, bali nitakupa mbinu ambazo zitaweza kukusaidia hata siku nyingine nikiwa sipo uweze kujisaidia wewe mwenyewe.
Dada, unamaanisha nini kusema nitajisaidia mimi mwenyewe? Nieleweshe nikuelewe.
Kwa sasa nenda nyumbani, hiyo nguo ya ndani ya mume wako nitakuletea. Nimekuita hapa, kuna kazi nataka nikuagize.
Kazi gani tena mkuu?
Nataka ukanichukulie nguo ya ndani ya kakaako, tena ufanye haraka, maana nina kazi nayo sasa hivi.
Mkuu, mbona unanichanganya? Nguo ya ndani tena? Una shida nayo gani? Au unataka umuingize kwenye chama cha kichawi na yeye?
Hapana. Halafu usipende kuwa na maswali mengi. Nataka nimfanyie dawa ili asiwe na wazo na wewe la kukufuatilia. Tumeelewana? Unaweza ukaenda, maana nina haraka sana na hiyo nguo.
Sawa, nimekuelewa. Basi ngoja nikaichukue haraka. Nisubirie hapo hapo.
Halo? Basi sawa, tutaongea baadaye. Itabidi nirudi nyumbani, tutakuja siku nyingine. Haya. Safari ndo imeishia tena.
Sasa mimi nimeshindwaje? Si angepiga hata hatua moja.